Bwana, kuna move tumeiona umeifanya wakati mchezo unaendelea kwenda kuchukua kitaulo na kurudi. Ilikuwaje?
Kwa sababu hali ilivyokuwa inaendelea, hali ilikuwa sio nzuri, kwa sababu mpira wa Kiafrika na sisi ni Waafrika na tunajuana, umeelewa? Na tofauti na hapo zilikuwa ziingia hata goli tatu, umeelewa? Zilikuwa ziingia hata goli tatu. Alafu kitu kingine, sasa hivi mimi nachoona ni bora tushangilie hata Twiga Stars kwa sababu inatupa matumaini na inafanya vizuri. Au kila mtu tu ashangilie timu yake, Yanga ashangilie Yanga, Simba ashangilie Yanga. Wachezaji wanazingua. Wachezaji leo wamecheza kifaza sana. Licha ya kocha tu mwenyewe kubugi, kuanzisha mastraika watatu kabugi. Kwa sababu asili ya Boko akabi, Samata akabi, Msuva kidogo anakaba lakini sio sana. Kwa hiyo Mzamiru unajikuta anabaki peke yake. Fei Toto sio mkabaji. Fei Toto mweke namba 10 kama unavyomuona kocha wetu Nabi anavyomchezesha, au sio? Mzamiru anakuwa anapata mzigo mkubwa. Unanielewa? Wale wamekaa kule mbele wamekaa kama mizigo tu. Kule mbele wamekaa kama mizigo, asilimia kubwa wanataka wao wapewe nini? Wapewe mipira.
Kwa hiyo shida leo ilianzia kwenye upangaji wa kikosi,
Kuanzia kocha kazingua, wachezaji wamezingua, Mzamiru kapewa kazi kubwa. Mzamiru mimi simlaumu, mimi Yanga, lakini Mzamiru simlaumu. Kafanya kazi kubwa ila kazidiwa. Hawa jamaa wana uwezo, wana nguvu, alafu wanacheza kimbinu. Unaona walikuwa wanatuacha sisi tumiliki mpira, lakini unajua watakuja kutukamata wapi. Kuna muda ulifika mpaka sisi mbinu zetu ziliisha. Yaani unajua kabisa mchezaji akishika mpira anapiga wapi, na wao wakawa wameshatusoma. Kwa hiyo leo wamezingua. Mimi nachoona cha msingi sasa hivi ni bora kushangilia Twiga Stars na timu zetu hizi zingine za Kariakoo, kama wewe Namungo shangilia Namungo, lakini timu itakuja kutuua. Unaona mimi nataka kuvunjika kiuno pale, nakimbia mpaka golini. Nimefika golini pale, unaona niling'ang'ania. Nimechukua taulo wakati nataka kutoka niling'ang'ania. Kwa hiyo kuna vitu vingine mtu anaweza kuja kuuana kwa sababu ya hii.
kwamba ulinasa taulo ilikuwa zito
Nilinasa. Taulo lilikuwa zito. Nimetoa taulo kweli, kwenye kuondoka ikawa shughuli.
mtihani.
Umeelewa? Kwa hiyo jitihada zote unafanya afu wachezaji wanafanyaje? Wanazingua.
Mbinu gani sasa ulitumia kuchukua taulo?
Mbinu gani? Mimi mwenyewe kwanza niko vizuri, cha kwanza. Niko vizuri kimazoezi, niko vizuri kimashoati, yani niko vizuri, namshukuru Allah kwa hilo. Cha pili uwezo dua, sababu bila dua hivi vitu huwezi, kwa sababu kuwapita wale watu wote pale sio jambo dogo.
Na dua kidogo,
Kipa anakuja kuona kwamba taulo limeondoka baada ya dakika 20 ndo anakuja kugundua kwamba taulo limefanyaje? Limeondoka. Lakini tofauti na hapo walikuwa tufunge hata goli tatu, hata goli.
Na ndo zikaanza kugonga mwamba baada ya taulo kuondoka.
Mimi wakati niko nakimbia ndani huku nyuma iligonga nini? Iligonga mwamba. Kwa leo wamezingua, wachezaji wamezingua. Mimi binafsi naanza kushangilia Twiga Stars kuanzia leo. Hii timu naiacha.